Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi, au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala ilaina sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Salawatullahi wa salamuhu alayhi sarmada ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu katika dini, kukumbushana ni jambo muhimu na ni jambo kubwa na ni jambo la maana, kwa sababu ndo kazi ya umri. Kazi ya umri ni hiyo, kama Mwenyezi Mungu anavyosema akiwasuta watu watakaoingia motoni watasutwa. Katika kusutwa, moja ya masuto ni hii aya, awalam yatadhakkaru fihi man tadhakkara, au awalam yatadhakkaru fihi ma tadhakkara wajaakum nadhir. Aya hii inatufahamisha kwamba umri, awalam nuammirukum ma yatadhakkara fihi nadhirun wajaakum ma tadhakkara fihi wajaakum nadhir. Aya ni hivyo usahihi wake. Hivi hatukupeni umri, umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkara, anakumbuka, anapata maonyo, anapata ujumbe, anapata dhikra, mwenye kutaka kukumbuka, na kakujilieni nadhir, mwonyaji. Kwa kazi ya umri ni hiyo. Na labda sasa tuzungumzie huo umri kidogo na mambo yake. Umri wa mwanadamu tunaweza tukaugawa sehemu tatu. Kuna umri wa utoto. Mwanadamu anagawanyika sehemu tatu: utoto, ujana, uzee. Utoto, ujana na uzee ndio sehemu tatu za umri wa mwanadamu. Utoto ndio msingi mkubwa wa umri, lakini ujana ndio kazi ya umri. Uzee ni matumizi ya umri. Ujana ni msingi, na ndio sababu kwamba kunahitajika katika tarbia, malezi, uhakikishe yule unayemlea mtoto anakuwa na mapenzi ya hubullahi wa hubu rasul, kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume. Kwa nini kumpenda Mwenyezi Mungu na kwa nini kumpenda Mtume?
Kwa sababu kwa kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda mtume wake itajengeka katika akili yako kuamrishika na kukatazika. Kwa hiyo ikawa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha wanawake wanaume ambao watatakiwa waje kuwaoa, amewasomesha wawe na sifa gani na wazazi wawazingatie wanaume hao. Lakini utakumbuka kwamba sifa yake ni nini? Ni dini na khuluq, si ndio? Dini na tabia. Na huku mwanamke, mwanamume naye akafundishwa pia na Mtume Muhammad, akafundishwa ni mwanamke gani wa kuoa. Akaambiwa fadhfar bidhati din, uhakikishe unamchagua mwanamke mwenye dini. Unajua ile implication yake ni nini? Hii hadithi matumizi yake kwenye umri nini? Matumizi yake makubwa katika umri ni malezi, kupatikana watoto waliokuwa bora. Kwa sababu mke na mume ni miti, hiyo ni mti, ukiwachanganya pamoja unapata mti huu mmoja. Ule mti ndio ambao utakaoleta matunda ya namna gani? Umefahamu? Tena mmoja unaweza ukamfanya ni ardhi, na tumfanya ardhi ni huyu mwanamke, itanoga zaidi. Alafu yule mwanamume tumfanye ndio mti. Kwa nini mwanamke afanywe ardhi? Ni kwa sababu haya matunda tunayokula haya unaoyaona na vyakula tunavyokula vyategemea sana ni ardhi gani. Si unajua ardhi ndio masdaru ya tabia, eh? Kuna matunda machungu, mchungwa hilo hilo, lakini kwenye ardhi hii ni tamu, ardhi ile ni chungu. Ardhi hii chungu, embe hili ni tamu, ardhi ile ni chungu. Ardhi hii ni mwanamke, ardhi ni mwanamke, kwa sababu mwanamke na ule uchungu ufahamu na ule utamu wa tunda unalokula ndio unaoainisha tabia zetu. Ikawa mwanamke mwenye dini ni muhimu sana, kwa sababu itakuwa masdari mazuri ya tabia, na mwanamke ndio asili ya tabia, sio kwamba al-ummu madrasa fa in a'adataha a'adatta sha'ban tayyiban, tayyib al-ira, kwamba mama huyu mwanamke ndio ummu, mama ndio madrasa, ndio madrasa ya malezi. Ukiwa wewe utamwandaa, utaandaa jamii ambayo yenye asili iliyokuwa bora. Kwa hiyo utakuta kwamba malezi mtoto katika sehemu ya kwanza ya binadamu ndio msingi mkubwa, na msingi mkubwa umejengwa na ndoa. Mara nyingi ndoa ikikosewa huko, mtoto naye pia anatoka. Hii ndoa unajua kama kibao cha matofali. Kile kibao cha matofali kama kimepinda pinda, matofali naona anatoka amepinda. Labda tutoe mfano huo, na mtoto kama hilo tofali lenyewe. Yategemea kibao cha tofali kikoje. Ndoa iliyopinda inazalisha watoto waliopinda. Iwe taufiki yake tu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtoto ikawa kuanzia ndoa, malezi ya mtoto yani msingi wa mtoto unaanzia kuanzia ndoa, na si ndoa tu, kwenye ujauzito mtoto analelewa. Yani vile sasa nataka kuoa, Tayari maana yake hapo ulichokisema kwamba nataka nimeshaanza kulea. Sio, tunaelewana? Ndio maana maamuzi ya kuoa maamuzi magumu, inahitajika akili badala ya tamaa. Akili itangulie mbele badala ya tamaa.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.